Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV. Kipindi hewani ni N&M, yani ndoa na mahusiano. Tuweze kufahamu aina za njia za kuweza kumshika mwanamke pindi ambapo pengine umeanza mahusiano naye, ama tunasema ndo hivyo, uko kwenye harakati za kuanza mahusiano. Sasa hapa kuna njia ambazo ziko katika hali ya level. Usikurupuke katika hali ya kumshika mwanamke hovyo pindi ambapo unaanza naye mahusiano, kwa sababu inaweza wakati mwingine ikakupelekea wewe uhusiano hilo lisiwe na maana tena, yani akakuona wewe pengine ni mtu mchezeaji ama ni mtu ambaye haufai. Inatakiwa uweze kuwa makini, kwa sababu hapa kuna level za kuweza kumshika mwanamke katika maeneo yake tofauti kulingana na jinsi ambavyo mtakuwa kwenye wakati gani wa penzi lenu. Kwa hiyo usikurupuke, lakini pia kupasa uweze kuwa makini, kwa sababu si kila mwanamke anapenda kuweza kushikwa shikwa mazingira yoyote yale. Kwa hiyo haya ni mazingira ambayo kimsingi inatakiwa uweze kuhakikisha mpo wawili peke yenu, yani kimsingi mpo nyie wawili, usije ukamshikashika hivyo mbele za watu. Lakini pia kuna baadhi ya maeneo ambayo unaweza ukamshika kimsingi, pengine mpo karibu naye sana, hata kama kuna watu, kimsingi hii haiwezi ikaleta tatizo. Kwa hiyo wewe mwanaume inatakiwa uweze kuzingatia vitu hivi ili kuweza kuliboresha penzi hilo, lakini pia kumshawishi aweze kukukubalia, kumleta karibu, ama tunasema kumfanya aenjoy kuweza kuwa na wewe, lakini pia aone ni mtu ambaye kimsingi uko kwenye level nyingine za kimapenzi, ama tunasema uko katika level za Kihindi zaidi. Yani aone ya kwamba da, nimekutana na mtu wa tofauti, mtu ambaye ana mambo ya kitofauti kabisa, yani asione ni wale wale wa kila siku. Kwanza kabisa tunaanza na level ya chini. Hii ni level ndogo kabisa kwa wale ambao wanaanza mahusiano. Pindi ambapo unajitambulisha kwake ama pindi ambapo ndo unaingia na swaga zako, basi inatakiwa uweze kumshika mkono. Mshike hata mkono, inaweza ikawa kama vile unamsalimia fulani, wewe una hold naye mikono alafu unaichezesha fulani hivi. Nia na lengo ni kumuonyesha kwamba unahitaji nafasi nyingine ama muda mwingine. Kwa hiyo hii kwa akili yake itakuwa imetengeneza mazingira fulani ya kuhitaji muda zaidi na wewe, pindi ambapo unakuwa huru kuweza kumshika mwanamke, pindi ambapo unajiintroduce ama pindi ambapo unajitambulisha kwake. Lakini pia unaweza ukampa tano ya nguvu kuonyesha kwamba umehamasika. Na hii tano haimaanishi ya kwamba umpe tano ambayo kimsingi inaweza ikamuumiza. Huyo sio mwanaume, huyo ni mtoto wa kike. Inatakiwa uweze kumpa tano ambayo kimsingi inaweza ikawa ni ndogo fulani. Tano hiyo inakuwa ni nzuri. Nia na lengo ni kumuonyesha kwamba umefurahi kuweza kuwa naye, Unamuonyesha kwamba nina hamasa sana na wewe. Kwa hiyo hii itamwachia ujumbe fulani wa hamasa ya kwamba da, huyu mtu amefurahi, ameenjoy sana kuweza kuwa na mimi. Lakini pia pindi ambapo unashusha madini ama ndio unaanza kuongelea pointi zako sasa. Kwa nini unamuhitaji mtoto wa kike? Kwa nini unatamani uwe naye? Unaweza ukamshika sehemu yake ya nyonga, na hii ni kuonyesha kwamba vitu ambavyo unaviongea basi unahitaji viweze kuchukuliwa kwa umakini. Yani hii unakazia pointi zako, yani unaweka mkazo. Kwa hiyo unaweza ukamshika katika eneo lake la nyonga. Hii ni kuonyesha kwamba unatilia mkazo katika kile kitu ambacho unakiongea. Yani hapa mwanamke anaweza akachanganyikiwa akahisi ya kwamba da, nimekutana na Muhindi nini, ama nimekutana na Muafrika, ama nimekutana na mtu ambaye ni from TZ, TZ hii hii. Kwa hiyo ndio hivyo, haya mambo pengine ameshazoea kuyaona kwenye movie, lakini hii unaweza ukaifanya serious na hakika unaweza ukamdaka mwanamke yote ambaye kimsingi unamtaka. Lakini pia pindi ambapo mmeenda outside ama tunasema mmetoka out pamoja naye ama mpo mtoko, unaweza ukamsaidia koti lake kama akivua. Koti lake akiwa amelivua, lichukue wewe libebe, ama jisikie kuwa huru, unaweza ukalichukua ukalivaa. Alafu kwa surprise wewe mwenyewe tu ukapima mazingira ya kwamba haya mazingira yana baridi bwana, haya mazingira kuna upepo, basi hilo hilo koti ukalichukua ukamvalisha yeye. Yani ataona ni kitu ambayo ni amazing sana. Huyu kijana anajiamini sana, yani inaonyesha kwamba amenikubali. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye mwenyewe kitamwachia maswali mengi sana, alafu atakuwa anakufikiria sana wewe ya kwamba da, mbona nimepata mtu ambaye ana mapenzi ya Kihindi, mapenzi ya kimambele zaidi, mapenzi haya sio ya kawaida.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kitamwacha sana na maswali mengi, lakini pia hii itamfanya akufikirie zaidi kwa nini umefanya hivyo. Lakini pia pindi ambapo unaongea naye ama pindi ambapo unaendelea na maongezi ya kawaida, unaweza ukawa unashika maeneo ya viungo vyake, hasa zaidi katika mabega. Unaweza ukawa unashika mabega na kama vile amevaa kanguo fulani, basi pengine ukawa unajaribu kuweza kusogeza kale kanguo, unakavuta kwa utaratibu huku unaendelea kushikashika mabega yake. Ni kitu ambacho kimsingi kinaweza kikampa hamasa fulani hivi ya kwamba wewe ni mtu ambaye kimsingi una utofauti fulani. Anaweza akakuona una utofauti mkubwa, lakini kimsingi kumbe ni mambo tu ya hapa na pale, ujanja wa hapa na pale, kimsingi uweze kumpata mtoto wa kike. Lakini pia pindi ambapo unamwambia kwa heri ama unamwambia goodbye, basi inatakiwa uweze kumkumbatia alafu ndipo umwache. Pindi ambapo umeshashusha madini yako, umeshaongea naye, mtoto anaelekea pengine kukubali, ama bado amekwambia kwamba nakufikiria na vitu kama hivyo, kwa sababu hawa kwa kufikiria hawajambo sana. Kwa hiyo akikwambia kwamba niko kukufikiria, basi inatakiwa pindi ambapo unaondoka, namna ya kumwaga inatakiwa uweze kumkumbatia. Mpe kumbatio moja zito sana la uhakika. Hii ni kitu ambayo hata kama ukiondoka, hata kama asipokutafuta kwa siku hiyo, ni kitu ambayo itakuwa inamkumbusha jinsi ambavyo ulimkumbatia. Yaani unajua watoto wa kike bana wanapenda vile vitu ambavyo kimsingi wanaviona hata katika movie, mfano kama vile movie za Kikorea ama movie za Kihindi huko, ni vitu ambavyo wanavipenda na wanaenjoy sana, wanatamani sana waweze kupata mtu ambaye anaweza akaonyesha madaha ama mambo kama yale. Kwa hiyo ukiweza kumuonyesha kitu kama hii, moja kwa moja itamwachia maswali mengi sana, alafu pia itamfanya akufikirie sana. We ni mtu ambaye unayajua mapenzi sana, ama ni mtu ambaye kimsingi uko vizuri sana. Kwa hiyo ni kitu ambayo itamfanya aweze kuhamasika na wewe. Lakini pia tunakwenda kwenye level ya kati. Sasa hii ni level ambayo kimsingi ukishaona kwamba penzi limeshaanza kukubali kubali, ama tunasema penzi lenu limeshaanza kuwa na uhakika wa mambo kuweza kutiki, inatakiwa pindi ambapo unaongea naye basi unamsogelea karibu. Yaani namaanisha kwamba pindi ambapo anakuwa amesimama usisite, unaenda tu mbele yake pale, unaweza ukawa huru kabisa, unachukua na mikono yako unamshika. Unaweza ukawa unamshika pengine kwenye kiuno pale, ama licha ya hivyo unaweza ukawa umemshika kwa design fulani hivi ya kuonyesha mahaba. Ujanja najua unaweza ukawa unao. Pengine unaweza ukamshika maeneo kwa kuzungusha mikono yako ikakutana kwenye mgongo, alafu pia ukawa umemsogelea. Hapa ni kwamba penzi limeelekea kuweza kukubali. Kwa hiyo unakuwa huru kwa upande wake. Kwa hiyo unasimama karibu yake, pengine kama kuna vitu vingine unaongea, basi unaongea naye kwa utaratibu mzuri kabisa. Lakini pia pindi ambapo unakuwa unaenda naye sehemu, ama pindi ambapo mnakuwa na mtoko tena wa pamoja, pengine mkiwa njiani na vitu kama hivyo, basi usisite, chukua mkono wako mshike mtoto wa kike. Unajua watoto wa kike wana feel sana hii hali ya kuweza kuongozana na mtu alafu akawa ameshikwa mikono, anakuwa anajisikia kama vile analindwa, yani kama vile yuko na mlinzi, yani mtu ambaye kimsingi yuko tayari kuhakikisha usalama wake. Kwa hiyo inatakiwa wewe ndo unakuwa kiongozi wa njia, sio yeye anakuwa kiongozi wa njia. Wewe inatakiwa umuongoze njia na kwa kumshika mkono, ukiwa umemshika mkono na kumpeleka sehemu ambayo husika mnakwenda pengine kujienjoy ama pengine mpo matembezi. Hii itakuwa ni nzuri zaidi, lakini pia itamfanya huyu mtoto wa kike akuone kwamba wewe ni amazing sana, unajua vitu fulani na manjonjo fulani ambayo kimsingi ni ya kitofauti sana. Lakini pia unaweza ukauzungusha mkono wako kwa kupitia nyuma ya mgongo, pia ukaweza kumshika katika eneo lake la kiuno huku ukawa unatembea naye. Yaani inamaanisha mkono huo ukawa kwa nyuma, alafu wewe pamoja na yeye mnakuwa mmetazama mbele, ukawa umemshika katika maeneo ya kiuno. Hii ni kitu ambayo pia itaonyesha hamasa, lakini pia itamfanya mtoto wa kike azidi kukukubali na aone ya kwamba wewe unayajua mapenzi, ni mtu ambaye kimsingi pengine una kaujuzi fulani hivi, ni mtu wa tofauti sana. Lakini pia wakati mwingine pindi ambapo umekutana naye ama unataka kuongea naye jambo, unaweza ukaanza tu kwa ukimya ambao kimsingi hujamwambia neno lolote, ukamchukua. Ulivyomchukua basi ukamvuta maeneo, alafu baada ya kumvuta maeneo ukamsogeza karibu na wewe, huku ukiwa umemkumbatia au huku ukiwa umemshika kwa mikono yako katika maeneo yake ya kiuno, ukawa umemsogeza karibu na wewe, Akusogelee katika kifua. Lakini hapo hapo pia baada ya kumsogeza hivyo, ukiwa unaongea naye unaweza ukawa unamchezea sikio lake. Yani kimsingi unaongea naye huku unajaribu kugusagusa sikio lake na vitu kama hivyo. Basi hapo mtoto wa kike utakuta pengine ananywea ama anakuwa mpole fulani hivi, design kama vile kapoa. Kwa hiyo hii ni moja ya ishara nzuri kabisa kwamba mtoto anaweza akakubali pointi zako pindi ambapo unaongea naye na pindi ambapo unachezea sikio lake. Lakini pia pindi ambapo umekaa naye karibu zaidi, ama tunasema pengine mmekaa kwenye kiti kwa pamoja, unaweza ukachukua mkono wako ukauweka kwenye paja lake, ama licha ya hivyo ukaweka mkono wako kwenye sehemu ya kiuno chake. Yani kimsingi nia na lengo tu uweze kumshika katika maeneo fulani, alafu ukawa unaongea naye, ama licha hivyo mkawa mnaendelea na ishu nyingine. Hii ni kuonyesha msisitizo ya kwamba penzi lenu linakwenda kushamiri ama linakwenda kukua. Lakini pia pindi ambapo anacheka ama ana enjoy kile kitu ambacho pengine umekiongea ama umemfurahisha, inaweza ikawa ni utani na vitu vya hapa na pale, basi akiwa anacheka mtoto wa kike inatakiwa uweze kuchukua mkono wako na kuweka katika eneo lake la tumbo. Hii ni kitu ambayo itamfanya mtoto wa kike aone ya kwamba unajali sana, hautaki aweze kuumia kutokana na cheko na vitu vya namna hiyo. Hii ni kitu ambayo pia itampa hamasa na kuone wewe ni mtu wa tofauti sana. Lakini pia baada ya penzi kuweza kukubali ama mtoto kuweza kukupa majibu ya ndio, sasa hatua ambayo inafuata ni hatua ile kubwa kabisa ya ushikaji. Yaani hapa tunasema sasa uko huru zaidi kwa mtoto wa kike. Sasa unaweza ukamshika kwa namna hii. Ni kwamba pindi ambapo pengine umekaa naye katika meza fulani, pengine mmeenda hotelini ama katika maeneo fulani, labda mnapata dina ya pamoja ama chakula cha pamoja, basi mtoto wa kike inatakiwa uweze kumpapasa walau hata kwa mguu wako. Unaweza ukawa umekutanisha mguu wako na wa kwake, kisha taratibu ukawa unampapasa fulani hivi, kisha mtoto hapo utaweza kuona anakuangalia, huku pengine anaweza akawa anacheka na huku mkiwa mnapata msosi pale akawa anaenjoy kwa namna moja ama nyingine, huku stories hapa na pale zikiwa zinaendelea. Lakini pia unaweza ukaweka mkono wako katika eneo lake la kiuno pindi ambapo unakuwa umekaa naye kwa karibu. Hii ni hatua ambayo kimsingi inakuwa ni kubwa zaidi ya ushikaji ama tunasema kuweza kumgusa mtoto wa kike, na hii itamfanya aweze kufikiria kwamba wewe uko amazing sana katika masuala mazima ya kimahaba. Lakini pia pindi ambapo kuna vinywele ambavyo vinaweza vikawa vimekuja mbele, ama tunasema kwa sababu wanawake hawa wako tofauti tofauti. Kama ni mtu ambaye anapenda kufuga nywele ndefu na nini, basi kama nywele zake zinakuwa pengine zimesogea upande wa usoni, unaweza ukawa unamsaidia mtoto wa kike kuzishika hizo nywele na kuzirudisha katika engo yake ambayo kimsingi inatakiwa, lakini inatakiwa uweze kuzirudisha kiupande upande, yani hakikisha unavyozirudisha basi unazirudisha huku unakamata katika eneo lake la sikio, yani wakati huo huo unakuwa unagusa na sikio lake. Kwa hiyo unakuwa unazileta nyuma, lakini unagusa na sikio lake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kutoka usoni huku kuja nyuma ya kichwa, hakikisha mkono wako unaweka upande upande, nia na lengo pia uweze kugusa na sikio, wakati huo unarudisha nywele zake nyuma. Lakini pia pindi ambapo unakuwa uko karibu naye, unaweza ukawa umekaa, ama licha ya hivyo unaweza ukawa pengine mmejilaza sehemu, basi unaweza ukamsogelea, lakini pia ukamkumbatia kwenye maeneo yake ya tumbo, yani ukiwa kwa nyuma kwa mtoto, ukiwa kwa nyuma kwa mtoto huyu wa kike, wewe ukiwa kwa nyuma utasogea karibu zaidi, lakini pia unaweza ukawa umeweka sura yako karibu na shingo yake, kisha baada ya hapo unakuwa kama vile unavuta pumzi na kuitoa taratibu, huku unamwambia kwamba unanukia vizuri mtoto wa kike. Hapo mtoto wa kike atajisikia vizuri sana, lakini pia ataona kwamba unampenda kiukweli kweli, na hii huwa inaamsha zaidi hisia, hasa pale ambapo unahitaji tendo ama pindi ambapo unahitaji ya kwamba uweze kulala naye. Kwa hiyo ukiwa unavuta pumzi na kuitoa taratibu, huku unamuongelea katika eneo lake la shingo, wewe ukiwa kwa nyuma, lakini hapo hapo pengine ukawa unapanda taratibu hadi katika eneo la sikio lake. Hii ni kitu ambayo inamwamsha, lakini pia inampa hisia za kitofauti zaidi, na wewe utaweza kuona kwamba na yeye ana respond ama na yeye anakuwa akionyesha mwili wake ya kwamba kuna kitu kimekuwa cha tofauti ameweza kukisikia. Lakini pia pindi ambapo unaongea naye, hii ni level Kubwa ya kumshika mtoto wa kike pindi ambapo unakuwa unaongea naye, basi hakikisha wakati mwingine unachukua mkono wake unachezea kucha zake, ama licha hivyo unachezea vidole vyake. Hii ni kitu ambayo itakuwa inaonyesha ni kiasi gani umehamasika na mtoto wa kike, lakini pia hii itakuwa inamfanya aweze kuona ya kwamba uko tofauti sana na wanaume wengine ambao kimsingi pengine alishai kuwaga nao ama pengine alishai kupita nao. Lakini pia kama atakuwa amevaa kicheni ama labda amevaa kitu shingoni, unaweza ukawa unajifanya kama vile unakishika hicho kitu, lakini wakati huo wakati unakishika ukawa unachezea shingo yake. Yaani kimsingi ukawa unacheza na kashingo kake. Nia na lengo ni kumleta ama kumtani on mtoto wa kike aweze kukubalia kwa kile kitu ambacho pengine kwa wakati huo unaweza ukawa unasisitiza ama kumuomba. Hii itakuwa ni nzuri zaidi pasipo kuwa na woga, kwa kujiamini zaidi. Niseme sina la ziada. Kwa hiyo hizo ndizo level ambazo unaweza ukamshika mtoto wa kike kulingana na kiwango cha spidi ya penzi lenu lilipofikia, na unaweza ukamshika mtoto wa kike kwa njia tofauti tofauti. Nia na lengo ni kumuonyesha kwamba umehamasika. Ziko na njia nyingine ambazo kimsingi pengine unazijua, unaweza ukashare na sisi kwenye sehemu ya comment. Nia na lengo tuweze kujifunza kwa pamoja. Niseme asante, sina la ziada. Bye bye.